Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa niaba ya familia nataka niseme neno moja tu kabla ya mambo mengi. Sauti imekera kulingana na msiba. Mama Mai, naona mmesema mengi kuhusu sifa zake, pia imenifariji kwa sababu katika familia yetu huyu mama ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana. Nataka niseme neno moja, hata hapa kwa shehe wakichinja ng'ombe, mimi niko Pasiansi, atafanya kila lolote liwezekanalo mpaka nifikie Pasiansi. Hata shehe aende wapi aende wapi, mimi nina kanzu zimetoka kwa huyu mama. Anasema babu, lazima na upate kanzu. Mimi ni Mkristo. Ina maana katika ukoo wetu, katika familia yetu, ni mama ambaye tunahesabu ilikuwa nguzo. Amekuwa nguzo katika ukoo wetu. Hata walioko Dodoma hivi, kuna watu wameniambia sasa hivi kwamba tunajitahidi, ni wachungaji, akiwa wananiambia tunafanya kila njia watu wafike angalau tukamstiri huyu mama yetu. Nasema kwa niaba ya familia, ninashukuru sana kwa wote mliohudhuria, mmetutia moyo. Na hiki cha Mama Mai, mtu anaweza akakwepa asisome Biblia, asisome Korani, lakini hakwepi kusoma matendo yako. Lazima matendo yako atayasoma tu, kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu, huyu kweli anatufaa. Kama leo nilivyopata sifa nyingi kuhusu Mama Mai. Kwa hiyo kwa niaba ya familia hatuna mengi ya kusema, hatuna cha kuwalipeni, lakini Mola atawalipeni kwa muda wote ambao mmeacha, kuanzia mpate habari za msiba huu wa tukio hili. Naamini kwamba mlikuwa na shughuli nyingi, mlikuwa na mambo mengi mliokuwa mnatenda, lakini mmeamua kuacha kuja kushirikiana nasi kututia moyo kwa jambo hili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na Mungu awalipeni mwenyewe. Na hiki si kwa sababu ya shehe wa mkoa tu, hiki ni kwa sababu ya ushirikiano. Cheo cha mtu hakiwezi kikakusanya watu wengi sana. Kinachokusanya watu ni yale unayoyafanya kwa watu. Kwa maana hiyo imenitia moyo, ninatutia moyo kama familia kwamba kumbe jamii iko pamoja na sisi. Kwa jamii ya Kiislamu, kwa sababu sisi jamii yetu imegawanyika, Wakristo na Waislamu, wachungaji na mashehe. Kwa hili limenipa hata ujumbe pia wa kufikisha hata kwa wale ndugu zetu kwamba mwanetu anaishi na jamii ya Kiislamu kwa upendo na kwa hali ya Waislamu walivyokusanyika pale, imetuonyesha kwamba yuko vizuri na jamii ya Kiislamu. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja na nyinyi nyote.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.